Ni Musa Madondola, ni mratibu wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi.
Mm.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa sikoseli duniani ambayo kila mwaka huu hufanyika tarehe 19 mwezi wa 6. Sisi kama halmashauri tumeweza kuandaa elimu au kuielimisha jamii kuhusiana na huu ugonjwa wa sikoseli kupitia redio yetu Standard Radio. Kwa hiyo sasa inabidi tufahamu kwanza sikoseli ni nini.
Mm.
Tuende moja kwa moja. Ndio. Sikoseli huu ni ugonjwa wa kurithi ambao kimsingi huwa unaathiri chembechembe nyekundu za damu.
Na sio kwamba labda mtu akakuambukiza, hapana.
Hapana, sio ugonjwa wa kuambukizwa.
Mhm.
Ni ugonjwa wa kurithi ambao huwa unaathiri chembechembe nyekundu za damu.
Mm.
Na mtu mwenye huu ugonjwa wa sikoseli huwa anakuwa na chembechembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida.
Mm.
Tunaposema chembechembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida tunamaanisha nini? Tunaweza tukaweka katika makundi makubwa matatu.
Mm. Mhm.
Kundi la kwanza ni umbile. Tunafahamu kabisa chembechembe nyekundu za damu huwa zina umbile la duara au tufe.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa mgonjwa wa sikoseli chembechembe zake nyekundu za damu zinakuwa na umbo la mwezi mchanga au kama ndizi ilivyo vile, au umbo la mundu, ambapo kimsingi tunafahamu mundu ni kale kakifaa kakukatia nyasi kale.
Majani ya ng'ombe yale. Mm.
Kwa hiyo sasa kwa mgonjwa wa sikoseli anakuwa na umbile la chembechembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida, zinakuwa zina hilo umbile la nini? Umbile la selimundu.
Mhm.
Na hapa ndipo ambapo tumeweza kupata hili jina la nini? La mundu. Ndio maana tukaita selimundu.
Mhm.
Eneo la pili ni eneo la ufanisi wa ufanyaji wa kazi. Sawa?
Mm.
Chembechembe nyekundu za damu huwa zinafanya kazi nyingi sana. Lakini pamoja na hizo kazi nyingi, kuna kazi kwa ambayo huwa inafanya ya kusafirisha damu kutoa damu kutoka au kutoa oksijeni kutoka kwenye mapafu kwenda sehemu mbalimbali za mwili.
Mhm.
Lakini sasa kwa sababu sasa umbo la chembechembe nyekundu za damu za mgonjwa wa sikoseli zimeshaathiriwa tayari. Kwa hiyo kwa muda huo sasa haziwezi zikafanya kazi vizuri au ufanisi wake wa kazi hupungua. Kwa hiyo sasa hata usafirishaji wa damu pia unakuwa, usafirishaji wa oksijeni kutoka kwenye mapafu kwenda sehemu mbalimbali za mwili unakuwa unapungua ufanisi wa kazi.
Mm. Mhm.
Lakini kipengele cha tatu au eneo la tatu kwenye kusema kwamba chembechembe nyekundu za damu za mgonjwa wa sikoseli sio za kawaida, tunaenda kwenye kipengele cha muda wa utendaji wa kazi au muda wa kuishi tunasema.
Mm. Mm.
Chembechembe nyekundu za damu zinatengenezwa, zinafanya kazi, baada ya siku 120 zinakufa. Si ndio?
Mhm. Mm.
Lakini sasa kwa mgonjwa wa sikoseli chembechembe zake nyekundu za damu haziishi muda mrefu. Siku 10 mpaka 20 zinafanya kazi, siku 10 mpaka 20 zinakuwa zimekufa. Kwa hiyo hayo ndo maeneo makubwa matatu ya kuweza kututofautishia sisi kati ya chembechembe nyekundu za damu za mgonjwa wa sikoseli na mtu wa kawaida.
Ambaye ana sikoseli.
Naam.
Mhm. Basi tukielekea kwenye
Ni moja kwa moja kwenye dalili za huu ugonjwa.
Kabla okay.
Dalili nyingi sana. Lakini sasa tunasema kwamba mgonjwa wa sikoseli akizaliwa baada ya miezi 4 mpaka 6 ndo huwa anaanza kuonesha dalili. Kwa nini tunasema hivyo?
Miezi 4 mpaka 6.
Naam. Kwa nini tunasema hivyo?
Mhm. Mm.
Kabla ya miezi 4 kuwa imeisha, mtoto anapozaliwa anakuwa na zile chembechembe nyekundu za damu ambazo ni za mtoto au tunaita fetal hemoglobin ambazo anakuwa nazo tumboni.
Mm.
Kwa ikishafika baada ya miezi 4 mpaka miezi 6, miezi 4 mpaka 6 ndo zinaanza kubadilika kuwa chembechembe nyekundu za mtu wa kawaida.
Mm.
Kwa hivyo sasa kama ni mgonjwa wa sikoseli sasa umesharithi tayari sasa vinasaba kutoka kwa wazazi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama ni mgonjwa wa sikoseli, maana yake baada ya miezi 4 sasa ile chembechembe yake nyekundu ya damu inabadilika kuwa chembe S au chembe ya sikoseli, ambapo sasa hapo ndo mtoto anaweza kuanza kuonesha dalili. Dalili ya kwanza kabisa ambayo huwaga ni kubwa ni dalili ya maumivu, naita maumivu ya mwili.
Maumivu ya mwili mzima ama?
Kwa hiyo kwa 70% ya wagonjwa ambao huwa wanakuja hospitali wanakuwa na changamoto ya hii dalili ya maumivu.
Na hii dalili ya maumivu kimsingi inatokea kwa rika lote, watoto wadogo au watu wazima.
Mhm.
Ila kwa watoto wadogo, kwa sababu wenyewe hawasemi, hawaongei, unakuta muda wote analia, hususani ukimgusa katika maungio ya mwili wake, ndio maumivu makubwa sana kuwepo huko.
Mm. Mhm.
Na kwa chini ya miaka 2, watoto ambao wapo chini ya miaka 2, yale maumivu huwa yanaambatana na uvimbe kwenye vidole vya mikono au miguu, kwa kitaalamu tunaita dactylitis.
Mhm.
Naam, lakini dalili ya pili tunasema kwamba ni upungufu wa damu. Au watoto wa nani ambao wanakuwa na huu ugonjwa wa sickle cell, mara nyingi sana huwa na ule upungufu wa damu mwilini, kwamba mgonjwa akahitajika kuweza kuongezewa nini? Kuongezewa damu.
Mhm.
Dalili ya tatu tunaweza tukasema kwamba ni maambukizi madogo madogo, sana sana yanakuwa ni maambukizi ya bakteria.